Pale. Pale.
Mambo vipi? Mambo inakuwaje? Mambo good kabisa, fresh. Sasa niko na Aleko Boxer, niko na MG. MG yani MG mnaelewa kabisa. Daktari,
Daktari mdogo.
a small doctor.
No, daktari mdogo, daktari mkubwa ameshikikana, ameturifaa kwa daktari mdogo, maana amesema hii kazi yenye tumemwitia leo anaweza, ndio maana tumemtafuta.
Kwa hivyo sasa, unajua watu wamekuwa wanauliza Madam Rose, mbona umsaidii? First of all, Ramo, nataka uoneshe kuwa tuko karibu na ile shamba. Ile shamba. Sasa unajua tulikuwa tumekuonesha doctor. Tumekuonyesha ile shamba ndio ile. Umeiona? Mulika doctor. Umeiona kabisa? Naona amekumulika hivi vizuri. Sasa ndio unaona kuanzia hapa doctor. Sasa unafaa ufanye tu maneno. Ndio hiyo amesema. Ndio hiyo. Aleko si umuelezee, unajua wewe ni doctor wako.
Ndio nakwambia sasa, hii ndio shamba ya Madam Rose na ndio shamba tunajaribu sana irudi kwa Madam Rose. So ndio tumeona umekuja tukuonyeshe ufanye mambo zako. Baadhi chini nimefanya tukuite hapa, jana Lola alikuwa ametuita tukujie vitu. Unaona? Kukuja akatuambia mkuje. Kuja hivi akakoto mzuri mwishowe na anapotea hata mpaka akashtuka ni kama alikuibia.
Akapotea.
Unaona vile siku vile ulipotea, anapotea kama wewe. Alikuja tu kaenda. Ndio sasa tumekwambia tukuje, maana sasa leo tumeamua tukulete. Unajua imekuwa ngumu sana kukuja kwa imekuwa ngumu sana, tukaamua leo tukulete mpaka mwenyewe uone vitu.
Hata kama fare ni mbali.
Hata kama itawezekana tutakupeleka mpaka hiyo duka. Tutakupeleka hapo pia kama itawezekana. Sasa tumekuleta kwanza uone shamba, uifanyie hiyo mkia yako, uifanyie hasa, alafu fanya maneno yako.
Ishafanyika, msikuwe na shaka, hiyo ishafanyika.
Kwa vile umefanya hivyo.
Naenda kufanya maneno sasa hivi.
Sasa si umpeleke mahali ulikuwa unataka kumpeleka alafu afanye maneno.
Sawa, haina shida. So nilikuwa na
Sasa unajua sasa we have decided to do this. Tunapeleka karibu na kwa kina Lola ambao kuna base yao. Sasa unajua Aleko asha organize kila kitu. Mganga amekuja na nini zake, example kuna kitu kinapumua kwa bag.
Tafadhali. We are not supposed to expose my belongings.
Sawa. Shika Aleko, shika basi.
Juu chini anaweza kufanya saizi, unajua anaweza geuza hata kuwa mwanamke. So
Unajua sasa mambo na uganga mimi sijui kutangaza vitu ziko kwa bag nini.
Kama umeona kitu unafaa unasema ile umepewa ruhusa.
unanyamazia.
Nashukuru. I'm sorry.
Umesamehewa sasa.
Yes.
So nani so mganga, daktari nataka kupeleka karibu na Lola. Karibu kabisa, ufanye maneno zako. Umuite umuulize maswali. Unaona, umuulize maswali. Kwanza, kitu ya kwanza hizo documents zinatoka lini? Maana shamba ndio umeiona ndio hiyo pale. Na hata ikiwezekana kama ni duka utaipeleka, nitakupeleka uione, unaona? Pia uifanyie mambo yako. Hivi vitu tunataka ifanye haraka haraka, unaona? Ifanye haraka haraka maana ime take long bana. Shughuli ni mingi, kuna watu wengi wako na kesi, tunataka tuwashughulikie, lakini sasa hatuwezi enda kwa kesi nyingine kama hatujamaliza hii. Tuko na shughuli ya kutafuta pia watoto. Nataka hii kesi ishe haraka tufanye shughuli zingine. Ndio maana tumekuleta, fanya haraka haraka, na daktari mkuu amesema tukuchukue wewe maana hii kesi ni ndogo sana kwako. Sasa nimekuambia tu tunaweza enda.
Hii ni kitu kidogo sana kwangu. Hii ni kitu kidogo sana kwangu, msikuwe na shaka.
Haina shida.
Nishafika, kila kitu itakuwa sawa.
Ni sawa, sija tupige raundi nikupeleke mahali inafaa. Nikupeleke mahali inafaa tuende ufanye jana nakupeleka karibu na Lola, umvute umuulize maswali. Mwenyewe mtajua naye, lakini ujue pia yeye pia ako na nguvu kama yako. Maana alitutishia.
Wacha tuende tuone, acha tuende tuone kama ataniweza.
Tutishia. Haya, twende. Vincent, tunaenda.
Bro. Enda tu fika. Vipi tatu.
Hatupiti, tunataka ku make sure tumeshuhudia.
Oh, shuhudia. Njoo salimia watu. Sawa.
Ni sawa. So Johnson unasemaje? Si tuende baba, nipeleke ujionee maneno.
Bro. Acha mimi nitafute Madam Rose kwanza. Nakuja na Madam Rose.
Sawa, utatupata kama tumeshamaliza.
Acha nipigie Madam Rose nisikie ako wapi, si ndio?
Basi mpigie.
Sorry, the mobile
Muende kama unamwendea, acha si tufanye bana. Si unatuwestia time. Bana, nani? Twende, ni si mbali, ni just somewhere. Hapa hivi twende twende twende. Huyu msichana amekuwa kichwa. Na mimi nataka umfanyie kitu baba.
Umesema
Umfanyie tu kitu. Unajua msichana nataka umfanyie kitu moja yenye ataishi kuregret.
Umesema pia anapotea.
Pia anapotea. Jana alipotea baba. Nilikuwa najionanga kichwa ngumu lakini jana ilibidi nimetoka mbio.
Wacha tuende tuone zake na zangu gani. Wacha tuende tupime tuone. Yake ni kiwango gani? Jua iko viwango tofauti tofauti.
Marangu, unajua fanya hivi kumbe ako na rank.
Wacha tuende tuone. Siwezi ongea mengi. Wacha tuende tuone.
Sasa hapa ndio nilikuwa naona tuna suggest tufanyie hapa kwa maana Lola kwake si mbali kutoka hapa, lakini hapo naona ni mahali pazuri kidogo. Hebu tuende tutafute mahali tukae, wewe wafanye maneno zako. Sina kama ametoroka. Unaona? Wewe anika vitu zako, ufanye maneno zako, ukuje umuite, umuulize maswali, muulize maswali zote, maana sasa mimi si ametushinda.
Tufanyie hapa. Kalia pale. Kalia pale.
We, huyo msichana huyo amekuwa kichwa. Amekuwa kichwa sana.
Acha tuone, acha tupime tuone. Amesema pia yeye anapotea.
Anapotea huyo msichana, anapotea saa hii.
Acha tupime tuone.
Kwani ukimweza, nitafurahi sana at least, yani utakuwa umetupunguzia. Utakuwa umetupunguzia. Alafu nilikuwa nataka nani daktari mdogo. Maliza hii kazi, kazi zingine ziko. Maliza hii kazi ushughulikie wengine. Tutashughulikianga kitu moja kila siku. Tutashughulikianga kitu moja kila siku.
Usiongee sana, usiongee sana.
Asante daktari.